Wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika shule za bweni na binafsi katika kaunti ya Mombasa hii leo walijitokeza katika ukumbi wa Sheikh Zaida kupokea stakabadhi za uthibitisho wa malipo ya basari kufuatia kukamilika kwa malipo hayo na serikali ya kaunti.
Unaona juzi gavana aliweza kutoa ufadhili.
Takriban shilingi 185 zimelipwa kwa ajili ya basari hizo zinazolenga kusaidia wanafunzi kutoka familia mbalimbali kuendelea na masomo bila vikwazo vya kifedha.
Kila mwaka tutasimamia watoto wawili wale ambao kwamba ni maskini, hawajifai na wanaweza kusomeshwa udaktari lakini hana fedha kulipa. Tukaanza tukasema kwa watoto 12 wa kwanza, tena hata si mimi nilihakikisha hakuna mwanasiasa atakayeweza kukagua. We sent in teams ambao kwamba waliweza, watu ambao kwamba mtu anatoka huko chini hajui hata atakula nini. Leo serikali yake ya kaunti inamsimamia kuwa daktari. Nikimaliza miaka yangu 10 panapo majaliwa, kama kuna athari nimewacha, nitakuwa nimesimamisha madaktari 120 ambao wangelikuwa hawajui watakuwa wapi. Na hivi sasa hivi naanza kuzunguka, nikae na community health promoters na ma MCAs wangu na wabunge, tuzungumze jinsi ambao kwamba we will transform the health sector in Mombasa. My vision for health in Mombasa, ya kwa kila binadamu ana haki kuweza kutibiwa, uwe unacho ama huna, na si kutibiwa peke yake, to be treated with dignity in our public hospitals. This is the ideal place where tunataka mtu akifunga macho, akifungua macho, aseme ya kwa natamani ningelikuwa mimi ni mwana Mombasa.
Nikiripotia kutoka Al-Haajar TV, mimi ni wako Abdurrahman Alwi.